Aliweza kuwekewa malengo na klabu ikiwa kuifikisha timu hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika, kutoa taji la ligi kuu NBC na kuweza kutoa taji la CRDB Foundation. Mpaka hivi sasa baadhi ya malengo tunaweza kuwaona yameshafeli, ikiwa kuifikisha timu hatua ya nusu fainali ligi kuu, bado wanawania ambao wako nyuma ya alama 4 na kinara ambaye Young Africans. Unaona kuweza kutimiza kati ya malengo hata moja au kuweza kufeli malengo yote kwa kocha Benchika?
Kwanza huwezi ukamlaumu kwa sababu kwanza amekuja katikati ya msimu. Sawa, mkataba wa Benchika ingekuwa ni vizuri viongozi wa Simba wauanzie dirisha kubwa. Kwanza wampe zile facility anazotakiwa azipate. Sawa, aseme anahitaji wachezaji wa aina gani, sehemu gani atoe mtu, aingize mtu. Ndio pale sasa msimu unaofuata akianza akienda pre-season na timu, sawa, pale ndio unaweza ukaanza kumlaumu nani? Benchika. Lakini huwezi kumlaumu kwa sababu kwanza amekuja amekuta ligi, umeelewa bwana, ishaanza iko katikati, umeelewa bwana, ameikuta timu iko kwenye makundi, kwenye klabu bingwa, umeelewa, wachezaji hajafanya usajili yeye.
Ndio.
Sasa hapa unamlaumu vipi? Huwezi ukamlaumu. Lakini kikubwa tunatakiwa tuvumilie makocha kwa sababu wote I know mafanikio ya Yanga misimu miwili mfululizo ilikuwa ni kumvumilia Nasreddine Nabi. Nabi alikuja dirisha dogo kama alipokuja nani Benchika.
Benchika.
Lakini viongozi wa Yanga kwa sababu wana uweredi walimwambia sawa, mwalimu ngoja tushikie timu hiyo. Umeelewa? Malizia huu msimu, angalia unahitaji mchezaji wa aina gani, nani akatwe, nani abaki, nani uletewe. Alafu tuanze msimu upya. Kweli Mr. nani? Mr. Nasreddine Nabi akafanya hivyo hivyo, akahitaji wachezaji aliohitaji, akaletewa kina Kisinda, kina nani, kina yani Kibangala, Fiston Kalala Mayele, kina Jose Moloko, Juma Shabani, akaletewa wachezaji wote.
Nabi na Pisto, Juma Shabani
Alivyoletewa akafanya kazi ya watu, akachukua mataji yote.
na kufika fainali ya kombe la shirikisho.
Na timu ikafika nini? Ikafika finali kombe la nini? La shirikisho. Msimu wa kwanza ule kwanza alitolewa na Rivers, akapigwa nje ndani, ule alitolewa. Lakini alichukua mataji yote ya ligi. Wakamvumilia tena, akahitaji tena Aziz Ki, akaongezewa watu, akaletewa Kisinda, ndo akaenda mpaka nini? Mpaka finali. Si umeelewa? Alipofika zake finali shirikisho, status imekuwa, CV yake imekuwa, akaenda zake FAR Rabat kutafuta nini? Changamoto nyingine.
Nyingine
Na uongozi wa Yanga ukaleta tena kocha mwingine Gamondi. Gamondi naye amefanyiwa sajili zake, ndio huyu mpaka huyu bwana kaifikisha timu robo finali moja kwa moja.
kwa kina Pacome Zouzoua pale
Kina Pacome Zouzoua. Kwa hiyo unaona wenzetu wana ile hali fulani ya uvumilivu na nini na makocha. Watu wa Yanga hata umwambie huyu kocha mbovu. Mimi wakati Robertinho kabla hajafungwa na Yanga, watu wa Simba wengi propaganda zikawa nyingi mitandaoni, kwenye vyombo vya redio. Sawa bwana, wanasema kwamba Robertinho hachezi mpira wa nini? Wa kuvutia. Mimi nilikuwa ni mhamasishaji mkubwa sana. Lakini leo unakuta wana Simba wananilaumu. Lakini nilikuwa mhamasishaji mkubwa mpaka nikaitwa chawa wa nani? Chawa wa Robertinho.
Chawa Robertinho, kwa sababu ya kutetea yale ambayo yanasemwa na mashabiki.
Nikaitwa chawa wa nani? Chawa wa Robertinho. Kwa sababu ya kutetea nini? Kutetea Robertinho asiondoke ili tuweze kudumu na makocha. Kocha anapokaa muda mrefu kwenye timu, huwa kuna vitu vingi anafanya nini? Anavitengeneza. Anatengeneza zile nini? Zile slogan zake anazozitaka kuzitumia katika nini? Katika mpira, katika nini? Katika ile klabu na falsafa zake. Kwa hiyo mwalimu huwezi ukamtumia miezi miwili mitatu umefukuza, unaleta mwingine. Hii ndio inayopelekea hata Simba vile vile isifanye nini? Isifanye vizuri.
Fanya vizuri
Lakini mwisho wa siku Robertinho mpaka anakuja kukutana na Yanga hajafungwa hata mechi moja.
hata mechi moja.
Umeelewa? Lakini mwisho wa siku tunafungwa goli 5. Mpaka nikawapa mfano, jamani, Simba tuko kwenye mapango. Na tuko kwenye mapango tumedondosha nini? Tushadondosha tochi.
Tochi
Lakini tumeokota tochi nyingine. Tochi nilikuwa namaanisha Robertinho, na mapango ni klabu bingwa. Na hilo tundu tunaotafuta la kutokea ni nusu finali, yani kutoka robo kwenda nini?
nusu fainali, nusu fainali
Kwenda nusu. Lakini Robertinho yeye ni tochi, ameshatumulikia jamani shimo lile. Yaani ukiangalia the way mwanga aliyotupa Robertinho ni kitendo cha kucheza na Wydad Casablanca. 1-0 1-0 tunaenda kwenye mikwaju ya nini?
Ya penalti
Ya penalti. Simba ndo anatolewa. Tunakuja tena katika African Football League. Sawa, National pointi 2 goli 3, Simba pointi 2 goli 3. Simba anatolewa kwa kanuni ya kuruhusu magoli mengi nyumbani. Kwa hiyo tayari ameshakupa mwanga jamani, robo finali inachezwa hivi. Yaani wachezaji tu wenyewe wanashindwa kufanya nini? Kumalizia kutokana na quality ya nini? Ya wachezaji. Huyu mtu aongezewe vitendea kazi. Akishaongezewa vitendea kazi moja kwa moja mimi naiona Simba nenda nini? Nusu. Huyu jamani ndio tochi yetu, tusijitahidi, tujitahidi tusidondoshe. Lakini mwisho wa siku tuko mapangoni na tochi yetu tumeishika. Tobo tushaonyeshwa lile pale. Kinakuja kimnyama kidogodogo kinatugonga kwenye miguu. Umeelewa bwana? Tunastuka tunaanza kurudi tena nyuma, tunaliacha shimo. Umeelewa? Tunarudi nyuma tunaidondosha tena tochi. Kudondosha tochi maana yake mnyama mdogo ni Yanga. Kitendo cha kuja kutufunga 5 Ndio sasa na mnyama mdogo amekuja kutugonga miguuni.
Miguuni.
Umeelewa bwana? Kijinyama kidogo kidogo kimekuja kimetugonga.
Miguuni.
Matokeo yake tukadondosha nini tochi yetu. Tochi ni Robertinho, maana yake tumefanya nini?
Tumeangusha.
Tushampoteza.
Ndio.
Kwa hiyo kitendo cha kumpoteza Robertinho tayari tunakuja kuletewa tochi nyingine. Sasa tochi General Benchika ndio tochi nyingine.
Jenerali Benchika.
Lakini hii tochi iliyokuja inahitaji betri. Tochi haiwaki bila betri. Betri zilizoletwa mbovu.
Mbovu.
Mr. Benchika anachukua atie kwenye tochi yake ili awaonyeshe Simba mwanga. Tochi betri zinavuja, betri mbovu.
Mwanga ni mdogo.
Mwanga sio mdogo, aukwaka kabisa. Maanake wale waliotoka walikuwa na mwanga hafifu, lakini tulikuwa at least tunaona kina Bareke wale.
Aukuwaka kabisa.
Lakini hawa waliokuja sasa hivi kashindwa kuwatumia, ikabidi aweke wapi?
Kina Jobe, kina Fredi sasa hivi.
Pembeni. Maanake hizi beti kaujibu uongozi kwa vitendo, jamani, hawa wachezaji mlioleta hawa, hizi beti zenu mbovu zinavuja, nikitia kwenye tochi yangu itasababisha tochi ife na hizi beti zingine ziharibike.
Ameujibu uongozi kwa vitendo. Hawafai.
Kwa hiyo kaweka pembeni, ikabidi aende na beti zake zile zile. Kwa hiyo kuna gepu pale la beti takribani tatu, ndio kilichopelekea Simba ikashindwa kupata mwanga na kufika katika malengo yake.
Naam, GB.